Sasa kinachoendelea kuitafuna WCB Wasafi Classic Baby ambayo inamilikiwa na Chief Executive Officer Diamond Platnumz, licha ya kuongozwa na mameneja watatu ambaye ni Babu Tale, Mkubwa Fella pamoja pia na Sallam SK S Mendes. Sasa kinachoendelea kuonekana ni major topic kwa industry ya mziki kwa sasa hivi ni kuhusiana na Mbosso Khan kuondoka na kuachana kufanya mziki na kufanya biashara na lebo ya Wasafi. Sasa kinachoendelea kuikandamiza na kinachoonekana pengine kikawa ni kigugumizi kizito kwa mashabiki. Watu wanaamini kwa sasa hivi kwamba endapo Mbosso Khan ataverify na ataanza maisha yake mapya katika usimamizi wa yeye binafsi, basi tutegemee lebo ya Wasafi kupooza, na ikiwezekana kama hakutopatikana wasanii ambao wanaweza kawa imara zaidi, basi Wasafi inaweza ikafa kama hivyo inavyoonekana, licha kwamba still bado kuna managers kama kina Sallam SK ambao pia kwa kauli hii ni kama wameweza kuiprovoke na kuikataa kwamba yani haimaanishi kwamba Mbosso Khan ama Zuchu na Lavalava kama ikatokea wakaondoka wote kwa pamoja kwamba Wasafi itakufa. Yani bado wanaamini kwamba Wasafi inayo power kubwa na inayo kabisa ile engagement kubwa baina ya mashabiki pamoja pia na lebo hiyo ambayo wanaamini kabisa kama itatokea msanii ameweza kuondoka na wale wasanii ambao wanaoaminika wakaondoka kwenye lebo hiyo, basi kuna uwezekano wa kuletwa wasanii wengine wakatengenezwa, wakapikwa, wakafanyiwa promotion kali na mwisho wa siku wakawa ni wasanii wakubwa. Lakini lazima tukubali, twende mbele turudi nyuma, hata kama itatokea wasanii wakaendelea kusainiwa katika lebo ya Wasafi, lakini kizazi cha Diamond Platnumz kuwaleta wasanii kama kina Rayvanny, Harmonize, lakini pia kuendeleza vipaji kama vya Zuchu pamoja pia na kina Lavalava, sidhani kama itakuwa ni rahisi kabisa kuleta wasanii wakubwa na kwa image kubwa ambayo mashabiki wameweza kuwachukulia. Kwa hiyo na imani kabisa kwamba kweli wanaweza kasainiwa wasanii wengine, lakini je, wasanii hao wanaweza kawa ni zaidi ya Rayvanny? Wanaweza kawa ni zaidi ya Harmonize? Basi jibu lake mwisho siku unajikuta kwamba acha ukweli tuzungumze kabisa kwamba yani hata iwe vipi, kweli Wasafi ni lebo kubwa, lakini umuhimu wa Mbosso, umuhimu wa Zuchu, umuhimu wa Lavalava, umuhimu wa Rayvanny na umuhimu wa Harmonize bado uko pale pale. Kwa hiyo kama ikatokea ndo wameondoka wote, maanake D-Voice ndo anakuwa ni major singer wa lebo ya WCB, bila kumsahau pia na Queen Darleen ambaye ameonekana kabisa ni kama ameweza kuzizima katika lebo hiyo baada ya kutokuonekana kwenye project nyingi sana, huku akiwa katika malezi ya familia na kulea pia maisha yake ya ndoa ambayo yuko nayo kwa sasa, licha kwamba lilishawahi kuwa ni swali kwamba kwa nini Queen Darleen yuko under Wasafi lakini project zake hazionekani. Kwa hiyo hapo nafikiri ni swala ambalo pengine linaendelea kuonekana kabisa kwamba kama linasuasua katika lebo ya Wasafi. Tukutane kwenye comment, na hii ni Hatuboi Media.